Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki ametoa onyo kali dhidi ya maafisa wa polisi wanaoendeleza ufisadi na kutumia mamlaka yao vibaya, akisema chuma chao kimotoni. Kindiki amesema hayo hii leo wakati alipozindua ujenzi wa afisi mpya za polisi mjini Thika, kaunti ya Kiambu, alikowataka wafanyikazi wote wa umma kuwajibika ipasavyo. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira ya leo.
Alipokuwa akizindua ujenzi mpya wa afisi za maafisa wa polisi katika eneo la Ngoingwa, Thika, kaunti ya Kiambu, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amesema juhudi hizi ni za kuimarisha utendakazi wa polisi, huduma na usalama wa mwananchi. Kindiki ametumia fursa hii kutoa onyo kali kwa maafisa wa polisi dhidi ya kushiriki katika ulaji rushwa kutoka kwa wananchi ambao aliwataja kuwa maskini.
Wanaenda kuumiza wananchi. Wewe umevaa uniform ya serikali ya Kenya, unaenda kusimama kwa barabara kuitisha hongo kutoka kwa mtu maskini ambaye anasumbuka kusaidia familia yake. Mwisho wa mwezi uko na mshahara.
Licha ya serikali ya Kenya Kwanza kusifia utendakazi wa polisi nchini, waziri huyo wa usalama amesema ni maafisa wachache wanaoshiriki ufisadi na kudunisha idara hiyo ya usalama. Kindiki amesema polisi wanaotumia mamlaka yao visivyo, chuma chao kiko motoni.
Huyo mwananchi hana mbele hana nyuma, ni mama, labda ni mjane, labda ni mtoto yatima, labda ni kijana wa bodaboda. Na wewe mtu mzima, afisa wa serikali, uko pale, uko barabarani pale na unanyanyasa mwananchi.
Aidha, Waziri Kindiki ameonya maafisa wa serikali dhidi ya kushiriki siasa. Waziri anawataka maafisa hao wa serikali kufanyia wananchi wa taifa hili kazi.
Na msiingilie mambo ya siasa ya hapa. Wacha mambo ya siasa isukumwe na wale ambao wamechaguliwa kufanya siasa. Kazi yetu ni kupatiana huduma kwa wananchi.
Kwingineko, huduma za serikali zimetakiwa kuwekwa bayana kwa wananchi. Waziri huyo wa usalama wa ndani amesema ufisadi katika afisi za serikali hautavumiliwa na serikali ya Kenya Kwanza.
Lazima useme ya kwamba hii huduma ni bure. And where there is a government fees to be charged, it must be fees which is gazetted and fees which is paid as a tax to the treasury of the Republic of Kenya, sio pesa ya kuchukua huku kando kando.
Swala la unyakuzi wa ardhi lilijiri katika uzinduzi huo wa ujenzi wa afisi mpya za maafisa wa polisi. Hapa Kindiki amewataja wanyakuzi wa ardhi kuwa wahalifu, akiwalinganisha na wanaoshiriki wizi wa kimabavu. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.